Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi, katika imani ya la ilaha illallah, kwanza ni kutoa shukurani zangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametukusanya hapa katika siku hii tukufu. Hii ni siku kubwa ambayo ulimwengu mzima kwa masaa haya haya Mwenyezi Mungu amesujudiwa tena kwa wingi, tena watu wakafanya ibada tofauti tofauti za kumdhukuru Allah, kumswalia Mtume, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka. Tangu jana Alhamisi usiku wa kuamkia Ijumaa, watu wameshughulika sana, ili mwanadamu huyu anatafuta radhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Manake leo tuko hapa duniani, lakini kesho na kesho kutwa tuko kaburini, na ikija ikifikia hiyo time ya wewe kutayarishwa upelekwe kaburini, basi ujue ya kwamba hapa huna tena chako hapa. Ni kwamba ule mzigo uliotayarisha ndio mzigo wako ambao utautegemea kwa msafara huo wa kurudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo pale tunaambiwa kila wakati, fanya mema yako, Mwenyezi Mungu atakuona. Fanya mema yako kwa ajili ya Allah, Allah atakuona na Allah atakuhurumia kesho. Nafikiri ndugu zangu wa Mbita, katika kuja hapa si mara ya mwanzo. Tumekuja hapa muda mrefu, karibu leo kama si mara ya nne ni mara ya tano tunakuja tu kwa ajili ya Waislamu kufanyaje, watu kupeana fikra ya dini. Mwanadamu amesahau leo yale malengo, na kawaida mwanadamu ni akumbuke malengo yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameletewa hapo, kama vile mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba sikumuumba mwanadamu, sikuumba binadamu na jini isipokuwa nimewaleta hapa waje waniabudu. Kwa hivyo sisi ni viumbe ambao tumeletwa hapa na malengo, na mtu kufaulu ni yale malengo ayatekeleze, na yoyote ambaye ataepuka hatotekeleza, basi atakwenda kumbana na ile hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliahidi kwamba mwenye kufanya mema nitakuja kumweka mahali pazuri, na mwenye kufanya mabaya nitakuja kumtia motoni. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yoyote ambaye hivi sasa ameshikilia hii ibada ya Mwenyezi Mungu, anatoa sadaka, anasaidia hali, yuko mstari wa mbele katika kufanya ibadati na maneno ya Mwenyezi Mungu, basi huyu ndiye aliye na tamaa kwamba kesho akirudishwa analo la kutabasamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri ndugu zangu tulishakuja hapa, mimi nimekuja tangu jana hapa, nimelala hapa kwa sababu lazima wewe kama ni mzee wa mji tangulia kule ili ukaone ahwali vile zilivyo, ili wale watakaokuja baada ya hapo nao waje wakute pale pale. Kwa hivyo mimi nawaomba ndugu zangu wa Mbita, tushaswali hapa Ijumaa na tumekuja mapema hivi kwa sababu ya malengo kwamba nyinyi ndugu zetu ndiyo wenyeji wetu, ndiyo wenyeji nyinyi kwa hawa wageni waliokuja. Na katika taratibu ambayo iko hapa ni kwamba tuko hapa kuanzia leo Ijumaa mpaka Jumapili asubuhi. Kwa hivyo lengo ambalo litakuwa na faida zaidi ni wewe mwenyeji kuwa na mgeni pale, yale yatakayozungumzwa ufaidike. Hatutaki sisi tuzungumziane sisi wenyewe kwa wenyewe, wakati tumepointi wewe mlengwa, ni lazima wewe ufaidike, si sisi. Kuna shekhe pale Abu Hasanati yule kutoka Mombasa amekuja, yuko hapa kwa siku zote tatu, vitu vimeletwa pale, yule ana CD kila kitu. Yule ambaye atajitolea kukaa hapa msikitini kwa kila kipindi cha mawaidha, basi huyo ajue ya kwamba kesho kutwa Jumapili analo la kutabasamu, kwa sababu Atakuwa akili yake imefaidika na mambo mengi kabisa. Waislamu leo sisi tumefeli kwa sababu ya kudharau. Kwani unafikiria sisi shida nyingi tunazipata kwa sababu gani? Ni kudharau tu. Mungu anasema, mtu anaondoka. Sasa kama waondoka wakati Mungu wako anasema, yale yanayosema utayapata, na kama hukuyapata utafaidika kweli? Kwa sababu Uislamu unatakikana kila siku uwe wapata mambo mapya mapya ambayo yanakushapen na moyo wako. Na kama mnajua, huku ni sehemu ambazo kila kitu kimekithiri huku Duruma. Kukija shirika la kikafiri laja huku, makanisa yaja huku, mpaka imefikia kiwango kila mzee katika mzee mtaani ana kanisa lake na bibi yake na watoto. Yaani imefikia wakati pale Kinango pana makanisa mpaka imefikia kiwango mtu na mkewe na watoto hawana kanisa lao. Pasta ni huyo mzee, makamu wa pasta ni huyu mama, washirika ni watoto. Kuna sehemu nyingine baba yuko msikitini, mama yuko kanisani na watoto, hivyo hivyo. Sasa wewe kumbuka ya kwamba ikija ikifikia hali hiyo katika mji, baba yuko msikitini, Allahu akbar, mama yuko kanisani, Bwana asifiwe sana, Yesu ni Bwana, Yesu ni mwana, ni Mungu. Sasa wewe fikiria huyu mama wa nyumba ambaye ndiye mlezi wa watoto, yeye anasema Yesu ni Bwana, by the name of the Lord, of the Lord and the Son and the Holy Spirit, amen. Mingapi? Mitatu. Baba anasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Pana mwelekeo hapo. Pana mwelekeo hapo. Hawa watoto watakaozaliwa ni mtihani, si mtihani? Huko kule Kinango, Mazola, Yaba, ile Duruma nzima mpaka huku. Kama huku bado we mzee, bibi yako hajaokoka, bado uko msikitini na bibi naye yuko hapo nyuma, we amko siku ukiswali ukishukuru. Lakini hiyo hali ipo kule, vitoto vyaimba kanisa hapo, Bwana Yesu, Bwana Yesu, baba yasoma Qur'an, bismillahir rahman. Hai, hiyo picha ni mzuri kweli? Sasa hii hali ipo ni kwa sababu Waislamu wamezembea. Hizi crusade zafanywa usiku na mchana huku door to door. We Muislamu ukisikia kuna mawaidha huendi. Sasa angalia, nakupa mfano wao, ikifika Jumapili kama ni kanisani, mlango hufungwa, ile nyumba hufungwa, wote wakaenda wapi? Wakaenda kanisani. Mpaka yule mfanyikazi labda ni mlisha wa ng'ombe, naye ataambiwa nenda kwenu, hizi ng'ombe ziache hapa hapa, tukirudi tutakwambia sijui nani akalisha. Yaani ni kwamba wenzetu imefikia kiwango, kama ni kutoka wanatoka wote, kama ni shughuli yao ya crusade wanaenda wote, lakini Muislamu ataenda yeye Ijumaani, mama, watoto, majirani wote amewaacha hapo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa Mwenyezi Mungu, wa amuru ahlaka bisala, amrisha watu wako kusali, wastabiri alaiha, na wewe mwenyewe uendelee na kazi hiyo hiyo. La nasaluka rizqa. Mungu anamhakikishia Mtume kwamba wewe hatukuombi riziki, mambo ya riziki achana nayo. Nahnu narzukuka, sisi ndio tunakuruzuku wewe. Wala akibatu littaqwa, mwisho mwema utapata wale wenye kumcha Allah, ndio watapata mwisho mwema. Kwa hivyo leo sisi tumekuwa na sababu nyingi. Kukinyesha mvua watu hawaswali, kukicha shambani, nile shambani, mzee ametoka jicho kama hivi na bakora shambani, ambaye hata lima hali hapa. Sasa kama hiyo swala ingeamrishwa hivyo, jamani, si kila mmoja angeswali? Kama huyo mzee wa Kiduruma akiuma meno kabariwa baba mpaka mwende ndani chaka ndani, na mtoto anakimbia anaenda shambani. Kama hizo swala zingeamrishwa hivyo, si kila mmoja angeswali, si kila nyumba ingeswaliwa. Lakini utaona maamrisho mengine yako ngumu, maamrisho ya swala hakuna. Siku moja nilienda mahali, nilikuwa kwenye ziara hizi, nikasikia mama wa Kisomali, mama pale ana kijoto chake kiko hapa, kisichana, anakiambia sema la ilaha illallah, kile kitoto kinanyamaza. Wewe panasikia sema la ilaha illallah, anakichapa po. Mimi niko kando pale naangalia, nasema hey, ndiyo maana hawa wenzetu wakaishika dini, kwa sababu Shekhe, Qur'ani kwa Msomali ni faradhi, sio suna. Hata ukimwona yoza mafuta au 150, 200 kiatu, haya nifike swala apite pale. Nasikia anauza marashi, lakini Qur'ani amefanyaje? Amesoma. Kwa Msomali Qur'ani ni faradhi, sio sunna. Maona bwana. Sasa sisi nasi ikifikia wakati sasa, na sisi nasi ikifikia wakati mtoto wako wewe na mtoto wangu, ni lazima hawa watoto walazimishwe wakasome Qur'an. Leo tulienda Nairobi kule siku moja nikatembelea secondary ya Wasomali. Kuna Wasomali ana secondary yao wao wao, hakuna mtu mwingine hapo ndani. Tukapitia hapo tukaangalia result, kwa sababu huku kwetu tunaambiwa mtoto akisoma madrasa na akisoma shule anafanyaje? Anaanguka. Sisi tunaambiwa hivi, hata mzee shahidi. Hiyo kamati ya skuli, mwana akienda madrasa na akienda sukuli unagwa, si ndivyo? Si ndio hivyo waduruma? Unagwa nyama mbili kasafunika nyama mbili, eti nyama mbili, Qur'ani kulia, kushoto shule, mtoto ataanguka. Tukaenda tukaangalia majibu yale, ile mtihani wao wanafanya, yule ameanguka na B hapo ndani ya darasa, alianguka ni B. Visichana vya Kisomali vidogo, kina Aisha sijui nani sijui nani, wakina Abdulrasak, Abdul Hakim Abdul Hakim Hage huko, lakini ukiangalia yule ameanguka ni B. Sasa huku kwetu alianguka na aliyepasa na C plus pale darasani kwao hapo. Huko utapiga vinderemo huko, oh, tumepata ni C plus, eti ndio wamati kule, hata hakuna. Mtoto anaposoma Qur'an, sisi tunasahau kwamba mtoto atakaposoma Qur'an huwa akili yake inakuwa sharp, lakini Muislamu kwa sababu ya tamaa anazima dini kwanza, anasema kwanza ni aende shule huyu, akija akimaliza form 4 ni mkora. Akija nyumbani amemaliza form 4 amemlipia, sasa amekuwa mwizi, amekuwa mzinifu, amekuwa jambazi, amekuwa mkora. Haya, sasa mwisho anauza mgoka. Kari welcome here London base. Sasa hakuna kinachoendelea hapo isipokuwa ni hayo kwa muda wote. Swala hana, maskini shule hakupata, Qur'ani hukumpeleka. Sasa wakana mtu ambaye hana faida yoyote, na wewe mzazi ndio umechangia wewe mtoto aangamie. Kwa hivyo ndio maana ndugu zangu, hii katika hizi ziarati ambazo sisi tunazunguka kwa ajili ya watu kuhamasishana. Tuko na majukumu, tunahakikisha, yani tunatakikana Waislamu watu waipeleke dini vile inavyotakikana. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala kusema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mlioamini, siokoeni nafsi zenu na za jamaa zenu na moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Kuni zake ni watu na mawe. Wewe si ni mtu, si ndio? Wewe ni mtu. Mungu hakutaja wanyama hapo, hakutaja ng'ombe wala mbuzi. Amesema ziokoeni nafsi zenu na moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Hao watu ni wakina nani wakati huu? Hao watu ni wakina nani siku hiyo? Kwa hivyo tukaambiwa sisi wenyewe waumini tuokoeni nafsi zetu sisi wenyewe, alafu na za watu wetu na jamaa zetu, wake zetu, watoto wetu, na kuni ambazo na moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghilad shidad. Mungu anasema kuna malaika wakali tena wenye nguvu. La yaasuna Allaha ma amarahum, hawamwasi Mungu watakavyoamrishwa, wayafaluna ma yumaruna, wanafanya vile watakavyoamrishwa. Kwa hivyo hii ni hali ambayo ni lazima watu wafanyeje? Waislamu watu wahamasishane. Kwa hivyo lengo na madhumuni, ndugu zanguni wa Mbita, tuweni pamoja hapa kwa siku zote, kila kipindi ambacho kita cha swala. Manake saa hizi wazungumzaji wamekuja, eh? Sisi hatutaanza magharibi, baada ya asiri. Sasa hivi tukiswali alasiri, shekhe, dawa yaanza tayari. Hatuwezi kungoja jioni na watu wako hapo, si ndio? Ama sio hivyo Waislamu? Hatungoji jioni, tungoje jioni, tunasubiri nini? Na wenye kusikiliza wapo, wazungumzaji wapo, shida iko wapi? Kwa hiyo alasiri tayari tukiwa hai, kama uzima upo, wewe ukija ukisali hapa, weka tayari muda Jameni, shughuli zitakatishwa nkifo. Hivi sasa mtu akiambiwa twende msikitini ukaswali, anasema sina nafasi. Huyu malaika wa mauti akija siku hiyo, utamwambia ngoja kidogo ngatawadha, atakusikia? Atakusikia? Yaani umwambie excuse me sir, wait for a moment, niende nkatawadhe nije swali rakaa mbili ndipo tuende, atakusikiza? Lakini wakati wa shughuli za dawa kutakuwa na sababu nyingi. Huo mimi si mke hayupo, huo mimi, lakini kutakuja kuwa na siasa hapo. Unaambiwa kuna kuja mheshimiwa atafunga kufuli pale na aende mkutanoni. Muislamu huwa sababu za kwenye mawaidha zipo, lakini lake ambalo amekusudia afanye hakuna sababu. Sasa sisi jamani, tujueni ya kwamba Mungu ametukasirikia kwa sababu ya maovu yanayoendelea. Kuna maovu mengi sana kule nje ambayo yametufikia kiwango saa hizi Mungu anatukasirikia. Kwa hivyo yale maovu, wakati sisi tukija tukikumbushwa kwamba hili ni ovu ukiacha, hili ni ovu ukiacha, hili ni zuri ukifanya, hili ni zuri ukifanya, wewe ndio nafsi yako itanusurika. Kwa hivyo ndugu zangu, shabaha kubwa ya haya mawaidha ni watu kunasihiana, ni watu kupeana naswaha, na watu wa wewe fanya bidii uje katika kila kipindi, kila kipindi, kila kipindi, kuwa na muda. Njoo sikilize hata kama una shughuli zako, njoo sikilize hata kama una shughuli zako, na ujue ya kwamba wewe kawaida ukifanya ya Mwenyezi Mungu, naye Mungu atakufanyia yako. Hivi ndivyo faida ya hii dawa. Ukifanya ya Mungu wewe, na Mungu naye atakufanyia yako. Mimi nakukumbuka siku moja kulikuwa na tarehe ya dawa kama hivi, Ijumaa kama hivi leo, Ijumaa kama hivi leo, lakini Ijumaa ile ilikuwa na tarehe 4 mwezi wa 11 2023 pale Kireo. Gari nimepanda naenda kuswali Ijumaa nije kwenye dawa, gari ikaanguka. Tena yangu kanoko kwangu. Haya samba kansekenye, lakini siwezi kwa sababu mwenye kuhifadhi ni Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, watu wasifanye mchezo na Mungu. Ndio siku hiyo nilijua Mungu ni nani. Siku hiyo sitoisahau mpaka umri wangu uishi. Gari ikaanguka kule kwangu, mimi nilipoamka hivi nikajikuta nimesujudu hapo hapo barabarani. Ile yani kule kuumia nilisikia tu kuwashwa washwa hapa. Manake sasa kama ni kichwa kimepigwa na chini nimesujudu, silikuwa hiki kichwa cha pasuka hiki. Ilikuwa kichwa kipasuki. Mimi naamka pale fahamu inakuja nasimama hivi. Naona tone la damu linaanguka hapa twe. Likaanguka la pili twe. Nikatafuta pale pametoka damu mpaka leo sipajui wapi. Hapa kandiko akafa. Kana tukula kareno ya kupata na mkokoteni taba Mary Babakari wakaya. Nikaenda Ijumaa nishaka nikapanda kwenye mimbari kama hivi nikatoa hutuba, kichwa hakiumi, sikubadilika akili, sikupiga kelele. Kama na bajitano chai, kuna mkate nimeukinyaga mpaka umekuwa kama ngumi. Pika ni utafune. Yaani shekhe, wewe ukaya ukijua ya kwamba mtu yoyote mwenye kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, wewe ujue Mungu naye atakufanyia kazi yako. Lakini baada ya sisi kuwa na shughuli nyingi, shughuli zetu nyingi, wa biashara anasema niko na biashara, wa shamba anasema niko shambani, wa mlisho naye anasema niko kulisha, sijui mambo mengi, huku kazi ya Mwenyezi Mungu imeachwa. Ndiyo shida zinarudi kwetu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo mimi kwangu ni kunasihisha tu kwamba tufanyeni bidii, asiri tukija hapa tuje kujipanga kwamba tumekuja kwenye dawa. Magharibi nayo kija hivyo hivyo, isha beba nguo yako. Magharibi ukija beba nguo yako, dawa itafanywa mpaka saa 4 kasoro hapa. Mashekhe washakuja na wanakuja, dawa itazungumza mpaka saa 4 kasoro, haulale hapa. Siku moja nawe ukamwambie Mungu nililala msikitini kama msaafu sababu ya dawa. Lale msikitini kwa nini msahafu? Nilale msikitini kwa nini juzu? Kuna siku utakwenda lala mahali hakuna mattress, hakuna pilo, hakuna chochote, ni mbavu na mchanga, mchanga na mbavu. Mattress, pilo ndongo. Mkeo anakuacha, au mume wangu nenda salama. Watoto nao, haya baba, nenda salama. Majirani, oh, nende salama. Ukalale pale kwenye shimo pale kwenye mwanandani, ungoje siku ambayo Mungu ataamrisha malaika wa kupiga baragumu, apige baragumu uamke utoke. Hiyo siku haijulikani, bado miaka 50,000, bado miaka 300,000, hatujui. Allahu a'lam. Kwa hivyo mwanadamu na akae hapa ajue wakati wowote Hii dunia utaachana nayo, upende utaacha, usipende utaacha, na hutabeba chochote kwenda nacho kwa Allah isipokuwa ni amali zako hizi hizi ulizozifanya, swala, saum, sadaka na kadhalika. Kwa hivyo mimi kwangu ni kushukuru. Nafikiri ndugu zangu tushaelewana. Usipuze huu mhadhara, usipuze ndugu yangu ukachukulia ni mzaha. Wamekuja waliokuja kwa gharama zao, wako hapa mpaka kesho kutwa Jumapili. Hakuna lengine linazungumzwa hapa, ni Mungu amesema, Mtume amesema, Mungu amesema, Mtume amesema, Mungu amesema, Mtume amesema. Hii ni kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe, utafaidika wewe mwenyewe na wewe ndio utarekebisha nafsi yako. Kila mmoja ana yake hapa, kila mmoja ana yake hapa, kila mmoja ana yake hapa, isipokuwa tu kila mmoja anajijua yeye mwenyewe. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajua mwenyewe nafsi yake vile iko. Kwa hivyo sisi tumekuja ndugu zanguni kwa ajili ya naswaha. Kwa hivyo mimi kwangu ni kuwaomba wenyeji tushirikianeni, tuwe ni pamoja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tupate fursa na sisi ya kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Manake tumeambiwa hivi vikao ndivyo vinapatikana msamaha, vikao kama hivi. Mwisho wa kikao kuna msamaha. Mungu anasema wote waliokuwa pale nimewasamehe. Naambiwa basi kuna mwingine yeye alikuja pale nje alikuwa anataka fulani tu aongee naye, anaambiwa hata huyo pia amesamehewa. Wewe unafikiri hivi vikao vyepesi? Na ndio maana ukaona shetani anafanyaje? Ondokeni hapa, wacheni wazungumze wenyewe. Shetani hataki kuona mwanadamu anatafuta kheri, atakuja hapa. Na ndio maana vikao hivi vya kheri huwa vinadhalilika, yaani kinaonekana sio kikao cha faida. Shetani anasema ondokeni, makaamu afanyaje? Nendeni mkalime huko, nendeni mkashambue mahindi, mnakaa hapa siku tatu, siku zote huko hapa mahindi yataliwa huko, ili mradi akutie wasiwasi, ufanyeje? Utoke uende. Kwa hivyo sisi kwetu, ndugu zangu, ni kuomba tu tuweni na heshima katika vikao hivi na tuweni karibu na vikao kama hivi, ili na sisi nasi tu tupate kusamehewa inshallah. Nikifika ya hapo, nawaambia wenyeji, wallahi wenyeji karibuni, kwa sababu ya hizi faida ambazo watu wamezileta. Mimi nawaomba mupate, ili wageni wakiondoka muwe kila mmoja amefaidika inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.